Tunajua lile ni soko kubwa sana na ni soko la kitaifa na kimataifa pia. Kwamba ni biashara zinafanyika kubwa kutoka mataifa tofauti tofauti pale. Sasa ukizungumzia kuwepo kwa vyumba hivi vya kunyonyeshea, maeneo ya Kariakoo, lile soko la Kariakoo ni maeneo ambayo yako populated sana. Yani watu, idadi ya watu ni kubwa ukilinganisha na masoko mengine. Sasa kuna ile sehemu hata mama anakosa hata ile sehemu kwamba hebu ngoja nijikite sehemu nitulie na mtoto wangu nimnyonyeshe. Inakuwa ni changamoto. Amekaa na mtoto amnyonyesha, anashangaa amepigwa kikumbo, ameangukia kule kwa sababu msongamano ni purukushani ni nyingi, kila mtu anataka hiki anafanya hivi.
Purukushani pale,
Lakini kukiwepo na hivi vyumba angalau mama anaweza kasema ngoja dakika 5 hizi niziibe kidogo niingie kumnyonyesha kijana wangu au mtoto wangu, alafu kisha turejee katika biashara yetu. Hiyo inaweza ikawa na tija kubwa sana kwa sababu sija kawa mama anaacha mtoto nyumbani kwa kuamini kwamba ile sehemu kweli nitaweza kunyonyesha kwa kale kasehemu kangu nilikoko kwa najibanabana pale. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa na tija kwa wale wakina mama ambao pia ni wajasiriamali, ni wafanya biashara katika maeneo yale ya Kariakoo.
Kabisa. Sawa sawa Hamza.